Nikienda kujibu ndugu mtangazaji, impression yangu ya kufika kwa Bintou Keita pagoma, ya kwanza unapaswa kujua kwanza kama Bintou Keita ni représentante wa secrétaire général de l'ONU. Donc tukimwona Bintou Keita Mkongo tunaona ni bwana Antonio Guterres. Na tukimwona Antonio Guterres tunaona ni ONU, na ONU njo ina réunir tous les pays du monde. Na wakati ONU ina réunir tous les pays du monde, c'est-à-dire Congo nayo iko ndani. Na wakati tunamwona Bintou Keita Goma, hatumuoni yeye, tunaona ni Antonio Guterres. Na wakati anakuya pale, alitokea ni Kinshasa. Ina maana alikuwa na message yenye gouvernement congolais ilikuwa inampatia. Na gouvernement congolais wakati inampatia message, anaendea Goma kuonana na wale wa partenaire ba gouvernement congolais. Le M23 AFC habako baasi ba gouvernement congolais, mais ni ba partenaire. Pourquoi ni ba partenaire? Parce que peuple congolais taelewa ya kwamba wametumiwa mjumbe kutoka gouvernement congolais, naye ni Bintou Keita, ameenda kuwaona, ameenda kuconstater ya kwamba Goma haina tena FARDC njo inaongoza, njo inatawala mji wa Goma, haiko tena PNC yetu njo inatawala mji wa Goma, haiko tena ANR yetu njo inafanya uchunguzi wala tunaweza kuita renseignement quel que soit militaire que civil pale Mgoma, mais ni wengine majangili ambao wanachangia na gouvernement ya Kinshasa.
Huyo ni bwana Magote Kirongomera, yeye ni wa LGD ambaye anasema kwamba ye kwa upande wao wanaona partenaire wa gouvernement congolais mwenyewe alikuwa huko. Kabla tusikie mteule wetu, tusikie kwanza bwana Serge. Eske bwana Serge, déclaration ya LGD unaweza kuipartager ama una maoni gani?
Ndiyo ndugu mtangazaji, ninasalimu kwanza wenzetu ambao tunakuwa ndani ya studio, particulièrement honorable Sinderi, na salimu les résistants, maire adjoint, maire à l'intérim, Kapenda Kiki, par rapport na benye alifanya mu ville yote ya Uvira, kama bamingi walikimbiaka, lakini alipana moyo kwa wakaaji pour que wabakie. Tunaendelea kwa kumwombea Mungu amsaidie abakie na ile roho asiyumbeyumbe. Na nasalimia wenzangu ambao wenyewe wananifuata wa Société Civile des Nationalistes Congolais, particulièrement PCA Maître Robert Shemamba. Na salimia ba watu wote wa ville et territoire, na pana pole kwa wazalendo wote ambao tulipoteza vaillant combattant Général Rukumeta, que son âme repose en paix. Par rapport na ile swali ambayo unatoa kuniambia ndugu yetu wa LGD, nimesikia amesema mingi par rapport ya arrivée ya Bintou Keita, lakini mimi kwa mtazamo wangu naona kama déjà yeye alikuya, alisema kama amekuya Goma dans un esprit d'écoute et d'échange, ndio yenye alikuya nayo, hawasikilizi na achange nao, na alionana na watu wengi, alionana na watu wa AFC M23 na wengine pour que wasikilize. Lakini sisi kwa gisi tunategemea gisi tulikala na MONUSCO, tunaona kama ni Mungu ndio itakuwa pale, parce que hakuna kitu yenye tunategemea inaweza fanya, parce que MONUSCO ilifanya au moins kama ni 22 ans depuis 2002, hein, depuis 2002 kama ni 2000 combien iko humu Mkongo, mais batu walikuwa wanalalamika tu. Est-ce que kuleo ndio wanaweza sema wanaweza kia kuconsolider pe huku kwetu kueste, na walikala miaka na miaka na étant donc étant de base yabo, hein, base arrière yabo ilikuwa ni Goma, ndio ilikuwa quartier général ya MONUSCO, mais balishindwa kumaîtriser Kumaîtriser mwingine, tukuwe na stabilité ya paix. Sasa leo sasa même si arrivée yake anafika Bukavu, si tunaona kama iko ni non événement, parce que hakuna kitu ambayo yenye tutategemea yenye inaweza kutoka kule. Oh, MONUSCO ulisikia benye anaanza sema ye iko pale juu ya kufaciliter mabitu fulani. Kulikuwa au moins kama 1000 1359 FARDC polisi benye balikuwa pale bali batransférer mu niveau ya Kinshasa. Donc benye iko nasema na esprit ya bakongomani yenye biko nayo par rapport ya amani biko tofauti. Donc sisi hatuespérer kitu kwa hiyo déclaration yake, iko non événement parce que hakuna kitu kile kitafanyika.
Huyo ni Bwana Serge. Kwao wao hawaoni matokeo yoyote ile ambayo yaweza kuridhisha Wakongomani. Lakini acha tusikilize mteule wetu, anaweza kutupa yeye mtizamo wake kama mteule jimboni Kivu ya Kusini. Honorable, jambo kwanza.
Jambo sana baba mtangazaji.
Tunataka kujua kile hali gani nyinyi kama wewe kama mmoja wa élu hapa Uvira unakuwa na moyo gani par rapport ya séjour ya 3 jours ya Bintou Keita huko mjini Goma?
Asante sana baba mtangazaji kwa kutupa nafasi. Mbele kabisa kujibu swali lako, ningependelea kwanza kusalimu wakodébatteurs ambao tuko nao hapa.
Asante.
Nasalimu pia raia yote ambayo inatufuata saizi territoire na Uvira vile, na nachukua fursa hii kuleta pole kubwa sana kwa familia biologique na kwa familia ya kikazi, yani wazalendo wote ambao tumempoteza jemadari mkubwa Rukumeta. Ni kusema kwamba roho yake kabisa itulie waweke mahali ambapo watakatifu wanawekwa, sababu alikuwa ni kijana ambaye ametetea uzalendo, ametetea intégrité ya pays yetu. Nadhani tutaendelea kumkumbuka kila siku na matendo aliyofanya yatamfuata. Basi kwa kujibu swali lako baba mtangazaji, nadhani Bintou Keita alikuwa Goma kama gisi umesema, amefanya siku 3 na yeye ni représentant wa secrétaire général wa Nations Unies, na Goma MONUSCO bado ngali yeko depuis siku zote MONUSCO yatoka Goma. Selo gisi alisema kama gisi ndugu yetu wa société civile après maongezi yake mkutoka nasema sasa alikuja tu juu ya kuécouter na échange ya wale wa M23 AFC. Nadhani mission kubwa sana ya MONUSCO ni protection ya population civile, na swali ni nyingi, est-ce que bali protéger population civile parce que walikuwa pale na kufika kwake, je pense que ni toujours mkazi yao, haiko événement ya mpya kwetu parce que MONUSCO yatokaka Goma, lakini nadhani ukifata sana gisi point de presse yake anaenda mu sens ya kazi ambayo government yetu imeshafanya. Government yetu ilifanya négociation, mnajua leo tuko kwa négociation ya Doha, ilikuwa manégociation ya Kenya, manégociation leo ya États-Unis, kuko accord de principe ambayo ilikuwa kasigné yenye itakuwa accompagné évidemment, ingepaswa kwa pale 15 accord définitif yenye batasigné. Malheureusement wali reporter, je pense mu fin juin, juillet plutôt, mu fin juillet kutakuwa ile accord ya kusema kwamba wa M23 watoke Sud Kivu, Nord Kivu, Wanyarwanda ambao kule watoke, na yeye anasema anaenda mwa ile logique et je ne vois pas impact ya munene sana yenye raia inaweza sema Bintou Keita ameenda atafanya hiki, lakini sisi tunapaswa kutegemea tu sana sana makazi ambayo government yetu inafanya kwa kuimarisha usalama. Mnajua government yetu inatia pression ya yulu, diplomatie iko vraiment active jusqu'au point où unasikia kama barebelles bana yuko napita imo baridi et que donc kazi ambayo nani Bintou Keita ameenda fanya kule, C'est toujours mu logique, je pense que kama kisi nilimsikia ya kuaccompagner, ya kuenda mu logique ya gouvernement yetu iko natumika. Hakuna vya mpya lileta kule, na raia haiwezi tegemea kwamba kuko vya mpya atafanya, lakini tunapaswa kutegemea beaucoup plus matendo ya government yetu, na itakumbushwa kwamba msiku za usoni hapo Bintou Keita alisema ataenda kuna Nations Unies kupana raporo zake banapanaka et donc je pense ilikuwa ni obligation kwake aone wa rebelles akayo bataenda sema kule, lakini government yetu iko na tetea, iko naendelea kufuatilia na tuko naendelea kuipatia confiance.
Ndio.
Asante sana mbunge wetu. Kwa kweli ziara yake Bintou Keita aliweza kuzungumza na wakuu viongozi wa AFC M23. Lakini ukifuata vizuri habari zinazozagaa kwenye mtandao ya kijamii zataja kwamba wale vigogo wa M23 walionyesha kwamba wao hawajui watapelekwa wapi ikiwa sasa watataja kwamba vita visitishwe, Rwanda irudi kwao. Wanajiuliza sasa sisi kama Wakongomani tutakuwa wapi? Eske unasikia kama ile déclaration yabo bwana Ribe, eske iko fondée na unaweza kuwajibu kama wewe ndio wangeuliza hilo swali, ungewajibu namna gani?
Nafikiri ya kwamba pengine ninge mbele nijibie kwa ile swali, ni mwambie mwenzetu wa opposition, sijui kama iko na soubassement sûr kuonyesha kama Mheshimiwa Felix Tshisekedi ndio alituma Mama Keita Goma, sijui kama iko na precision na mu macharte za ONU, sijui kama gouvernement, sijui kama kuko ile arrêté au ile décision, kama gouvernement inaweza pana injonction kwa représentante wa Antonio Guterres, mi sijui. Na kwa kujibu kwa ile swali, Bwana Nangaa alisema wao wako Wakongomani, na ikiwa Etats-Unis na wengine wanatia pression kusema kama batoke bao bataenda wapi? Nafikiri kama na ile swali, na kama hachukui hatua haraka, kama achukue hatua haraka ya kutembelea azimio yenye ngazi za juu zitachukua, atajikutana fasi ingine ingine. Sababu gani? Mtu anaweza akafanya makosa, na kama anatambua ya kwamba amefanya makosa, anaweza kuomba msamaha na anasamehewa. Nilitaka nilete mwangaza kidogo kama vile swali mlilokuwa nalo juma jana, hatukufanyikiwa kuliingia ndani. Mtu amenyonyeshwa, amepotea, wamemlokota, amenyonyeshwa, na baadaye anakamata liziba yenye limnyonyesha anaikata. Matokeo yake ni ipi? Si atakufa. Atakufa sababu ule mama kishakufa na alikuwa yamalizia kunyonya, afikie kiwango cha kujitambua ya kwamba anahitaji kufanya kazi ama vitu fulani kusudi aishi, atakufa. Nangaa na wengine wote ambao wameshiriki umwagaji wa damu ya Wakongomani. Wakongomani wamepata roho ya kuwa wepesi ya kusamehe. Kama wanajirudiemo, waseme ya kwamba tumekosea, tumemwanga tayari damu mingi ya Wakongomani, mtuhurumie. Watahurumiwa, kila mtu au ataadhibiwa kufatana na kosa lake. Kwa hiyo wako Wakongomani wamekosa. Kama Mkongomani anakosa, kuna nafasi wanamwekaka kusudi apumzike kidogo, wamkosoe, na kisha kutambua ya kwamba amekosolewa, anaingia tena mjamii na kuendelea kufanya kazi kwa ajili ya ujenzi wa nchi. Waombe msamaha, watie silaha chini, Kongo irudie gisi inavyokuwa na mambo yataendelea vizuri. Nafikiri naweza kupana ile mawazo kama mwananchi wa Kongo.
Asante sana bwana Ribe kwa huo mtizamo. Tukisonga tu mbele, unajua kwamba katika yale ambayo bwana Mama Bintou Keita Aliweza kuzungumzia, aliweza kuonyesha kwamba nchi ya Rwanda itarudi kwao. Sasa nataka kuuliza élu wetu, kama wanasema Wanyarwanda warudi kwao, nyinyi kama wa élu munafikiri wakirudi hawa Wakongomani tulio nao wako katika ile mouvement M23 AFC watakuwa wapi nyinyi kama wateule?
Asante sana baba mtangazaji. Nitakumbusha kwamba chef de l'État Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo tangu hapo awali alikuwa akionyesha kwamba M23 ni supplétif ya Rwanda, c'est-à-dire ni vibaraka wa armée rwandaise huku kwetu Kongo, na akasisitiza sana kwamba watafanya négociation na Rwanda, il faut wafanye négociation na Rwanda ndo China ndo source pour que bakate kabisa ile cordon ombilical na tukue na amani. Maintenant que kuko mapourparlers ambayo mko nasikia mwisho wa hii juillet itakuwa entre Congo na Rwanda, yesa vile parrain wa M23 déjà ni solution moya ile. Et puis DD wao kama vile Wakongomani ambao walikuwa wanatumikishwa na gouvernement rwandais aiza na armée rwandaise walikuwa wanatumikishwa. Bon, solution ni moja. Government yetu imesema kwamba wale wote ambao wanapiganisha nchi wa déposer maarmes zao, wako na obligation ya kudéposer maarmes, ni watoto wa nyumbani, watarudi nyumbani, watabakia nyumbani hapa. Ha, watabakia nyumbani Kongo, hawataenda Rwanda, lakini watadéposer maarmes zao na wafuatilie kanuni za sheria ya nchi zinasema namna gani. Nitakumbusha kwamba unajua hali ni ngumu. Leo ukifika Goma aiza Bukavu, uangalie kama violation za droit de l'homme ziko kule, ma exécution sommaire biko na watu bila procès yote ile. Ha, wengine wanasema kwa terme yuko wanasema masiku angusha ule, angusha ule.
Ngusha dui
Sasa nchi haiwezi kuwa vile. Wao kama waliingia mpolitiki, walivaa suti kubwa, wamevaa koti kubwa ambao hawakujua namna gani inaendelea. D'ici là tunategemea kwamba kutakuwa accord entre Rwanda na Congo na wao watarudi nyumbani, watadéposer maarmes. Sijui ni Wakongomani watafuatilia sheria ya nchi nasema namna gani. Nadhani ni hiyo ndio muhimu zaidi. Lakini ningependa kukumbusha, nimesikia ndugu wa LGD ndio ameongea mambo ambayo eti government yetu ndio
LGD.
imemtuma Keita.
imemtuma Madame Keita. Nadhani kwamba government yetu aiza RDC iko indépendante na Keita anatumikia Nations Unies, iko na uhuru, na kama kisi niwaambia MONUSCO yatokaka Goma ingali mpaka hivi Goma, sauf peut-être ilikuwa na madifficulté ya kujimouvoir Mgoma yote, lakini mpaka hivi ingali kule na processus ingekuwa vita ilikuwa kusema wande wanaishi wande wanapunguza progressivement. Et que donc ndugu yetu akuwe ayue kwamba government iko hapa, iko na wapatia liberté yote. Tunaona leo kwa hapa kwenye media, si kwa sababu huko government ambayo inapana possibilité kila mtu ajiexprimer. Et que donc nous devons soutenir ce gouvernement yenye iko démocratique, iko nafanya nguvu zote kila mtu akuwe na haki kwa nchi, na ndio gisi wenzetu ambao wamejiingiza kwa rébellion na wana jukumu ya kufata sheria za nchi, wadéposer maarmes zao na tuendeleshe kutumikia nchi.
Ndio.
Nadhani hiyo ni ya muhimu zaidi.
Huyo alikuwa ni mbunge wetu bwana Magote Kirongomera. Sijui kama unaweza kurencontrer madai ya mteule wetu kwamba kameme hivyo ndivyo itakavyokuwa.
En tout cas, mie na regretter sana, na regretter kuona mbunge wetu ambaye anatureprésente anakamata msimamo wa gouvernement alors que yeye ndio iko censé kucontrôler le gouvernement ambayo inasumbua Wakongomani. Kama Wakongomani saa hii wako bako nakimbia, benye bako balikuwa Bukavu banakimbia wanatoka Bukavu, benye balikuwa Goma banakimbia wanatoka Goma. Kama FARDC ziko incapable kucombattre ennemi, kama PNC yetu iko mu incapacité ya kuassurer protection ya bacivils ambao Bintou Keita anajivalisha kusema ya kwamba yeye anakuya kuchunga, ni sababu ya ile gouvernement ilikosa kutimiza wajibu wake. Na yeye kama vile représentant wa peuple, yeye kama vile représentant wangu mimi Magote, Angepashwa sasa kucontrôler ile gouvernement, angepashwa kuambia ile gouvernement kwa nini hamkufanya iwezekanayo yote ili ya kwamba FARDC, ili ya kwamba PNC, ili ya kwamba ANR bafanye iwezekanayo yote ili ya kwamba hawa wauni, hawa waasi wa M23 AFC wasikamate hata kijiji chetu kimoja. Na wakati alikuwa angeuliza ile gouvernement vile, wangepashwa kumpatia majibu, na wakati angeona kama ile majibu haishimami, angepashwa kuondoa, kusanctionner ile gouvernement, sababu ni yeye raia imepatia ile mamlaka. Nilipenda kuongezea, ninawaza naye amekubali ya kwamba Bintou Keita ni ametumwa na gouvernement congolais, parce que mu mathématique tunajua ya kwamba il y a une logique mathématique qui dit si A est en relation avec B et B est en relation avec C, c'est que A est en relation avec C. Na hapa A ni gouvernement congolais. Gouvernement congolais est en relation avec la MONUSCO. Et la MONUSCO est en relation avec AFC M23. On conclut facilement, et ça c'est une logique mathématique yenye iko facile, que gouvernement congolais iko partenaire wa ba M23 AFC. Pale hakuna mwenye atanicontredire. Hapa sio wote tunajua ya kwamba sikia
Selon wewe hakuna mata wengine tutasikia bwana Serge kama tapartager le même point de vue.
ndiyo kama Serge hata partager même avis na mie, aniambie mu 2019 ba M23 balifanya 14 mois Kinshasa, kweli bongo? Qu'est-ce qu'il faisait là-bas? Nani aliwaita? Ni kusema ya kwamba gouvernement yetu njo imesababisha hii mambo kutufikia. Kama leo M23 inatembea Bukavu gisi napenda, kama M23 AFC inatembea Goma gisi napenda, inapata sasa miezi 4, ni kwa sababu gouvernement ya bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo imeshindwa. La porosité de nos frontières, frontières zetu inakuwa kama vile viozo. Donc mtu anaweza kuya hatuyui anatoka wapi, anaingia gisi anapenda, anatoka gisi anapenda na anaingia gisi anapenda. Tout ça ni gouvernement irresponsable.
Haya.
Et comme notre élu, yeye angepashwa kusanctionner ile gouvernement. Yeye sawa vile stylo rouge angepashwa kuisaisha na kuisanctionner.
Voilà.
Merci.
Huyo ni bwana Magote ambaye anaona hivyo na anaona kwamba gouvernement les élus devraient sanctionner le gouvernement congolais. Lakini nataka nisikie bwana Serge atasema nini. Bwana Serge, ukiangalia vizuri wa Bintou Keita alikuwa miongoni mwa malengo ambayo ameweza kuyakamilisha ni pamoja na kuweza kutetea raia wa kawaida. Hiyo ndiyo ilikuwa katika malengo ya Umoja wa Mataifa, yani MONUSCO. Lakini sasa bwana yaonekana kwamba Bintou Keita alibaki hivyo na hatimaye alionekana kwamba hakuweza kujibu kwa yale matarajio ambayo wakongomani walikuwa wakingoja. Nataka kumuuliza bwana Serge, je, Umoja wa Mataifa ulijibu kwa ile jambo ambalo ni la kutetea raia katika hali yoyote ile?
Hapana, ndugu mtangazaji. Je pense que Bintou Keita, déclaration yake yenye alikuya nayo na par rapport na agenda yake yenye alisema ilikuwa ni continuité ya maeffort conjoint ya gisi maaccords ziko na ya maaccords ziko mingi ambazo zenye ziko huko, ile maaccords ya Doha zeziko alizambwate par rapport na yeye gouvernement iko nafanya, na ndio maana alisema par rapport na M23 iko na maaccords kule Doha balikuwa nayo mpaka hivi ya kwa consensus entre M23 et le gouvernement. Donc ile yote alipita en revue, iko naongea nao. Na ingine ya pili, wale watu ambao wanasema aseme baliambia Nangaa Uanze kutafuta nchi yenye utaenda, eh? Utaenda ifo utoke. Na akasema ndatoka na niko Mkongomani. Akasema kama uko Mkongomani utarudia kwenye ulikuwaka. Ile ni bongo yenye watu huko wanasema. Ile ni mawazo ya watu. Kila mtu anaweza kuya hapa na analeta mawazo yake na naisukuma kwa réseaux sociaux na inaenda. Banasema kama benye baliongea habikuwa filtré. Baliongea plus de 2 heures biko wanaongea, mais abakulivrer information ku radio ni nini ambayo yenye baliongea kinagaubaga pour que watu basikie ni nini ndio yenye alisema. Na ndio maana mwesikia kama gisi alikuya kubasikiliza na ile échange, parce que le 27 juin ya hii 2025 atakuwa kuna Nations Unies kwa ile tribune ya Nations Unies pour que akuwe na mainformation yenye atapana, unaona. Lakini wale watu ambao wanasema kama baliongea hivi, donc walisema kama hakuna information yenye ilipita ilijipenyeza yenye watu walisikia, wanasema nini ndio mwenyewe walisema, hakuna. Unaona, njoo ile yenye tunaweza kuambia watu.
Haya, tusikie kwanza Bwana Magote anaweza kusema nini. Bwana Magote, ukisoma ama yaliyotendeka huko Goma, walitaja kwamba Bintou Keita aliweza kusababisha askari wapatao 1359 wakiwa wa Umoja wa Mataifa na wengine kuweza kutoka mjini Goma na kuwarudisha mjini Kinshasa. Hata ingekuwa opposition, est-ce que ce n'est pas un geste à louer?
Nashukuru tena kwa kunirudisha kauli. Ni ile nilisema, ndugu mtangazaji, mimi nilisema ya kwamba si c'est un geste à louer et les honneurs reviennent à qui? Si nilikwambia ya kwamba ni MONUSCO ni partenaire wa gouvernement congolais, na kama alienda pale Goma, nos amis, notre ami de l'UDPS, c'est mon père que je respecte beaucoup, hapendi kuisema. Mchaguliwa wetu siwezi kumuita mtu wa UDPS sababu yeye il représente le peuple. Il représente le peuple, na hata kama ni alitoka mchama cha UDPS, hapa hana casquette ya UDPS, ni iko na chama cha iko na sura ya raia ambayo ilimchagua. Lakini ndugu yangu wa UDPS ambaye iko pembeni yako anajua ya kwamba kama bamekuja pale, bamefika Goma, balitokea Kinshasa, na kama balitokea Kinshasa habangepashwa toka Kinshasa bila aval ya gouvernement congolais. Ce qui signifie que bien aliongea Goma ni vitu ambavyo bamesikilizana na gouvernement congolais, parce que que vous le vouliez ou pas, le gouvernement congolais iko partenaire wa ONU, c'est-à-dire en émiettement wa MONUSCO, na MONUSCO iko partenaire wa AFC M23. À partir ya hiyo geste balionesha ya kufika Goma, wakapokelewa na viongozi wa AFC M23 na kuonesha ya kwamba alitumiwa na gouvernement congolais. Alors alipashwa kuposer hiyo geste ya kusema ya kwamba hao wanajeshi wa Kongo na wengine wa kimataifa ambao walikuwa pale, notamment je pense kulikuwa kungali wasoda wa Sud Africain, wa Malawite walikuwa ngana bakia pale, akasema ya kwamba hawa acha tuwasafirishe waende Kinshasa juu warudie kwao, na ba FARDC benye walikuwa wangali nguvuni pale muka ya MONUSCO warudie Kinshasa. Donc ce qui est vrai, si apata mwenye atanicontredire kuniambia kwamba gouvernement congolais haiko en relation avec la MONUSCO, bani contredire, na kama banani contredire kama le gouvernement congolais n'est pas en relation avec la MONUSCO, jua MONUSCO iko nafanya umu mkongo nini? Banani njo bana valider mandat yake? Banani njo banapashwa kupana rapport ya kwamba hapana, sisi tunaona ya kwamba MONUSCO haina tena kazi Kongo, kumbe tangia leo baende? C'est le gouvernement congolais qui est en relation avec la MONUSCO, qui voit que la MONUSCO fait son rôle convenablement. De son côté, sisi raia wa chini tunaona ya kwamba hapana, MONUSCO njo inachochea vita, njo inachochea magroupes armés. Nani atatusikia kama baélus wetu wako naenda ng'ambo ya gouvernement ya kusema ya kwamba hapana, MONUSCO ni partenaire wetu na anafanya kazi vizuri? Lakini sisi raia tunasema hapana, huyu njo danger. Depuis 2002 iko Mkongo, lakini mpaka hivi haya neutraliser kata un seul groupe armé.
Voilà, ndugu mtangazaji, ni partenaire wa gouvernement congolais, ndio maana alifanya hiyo geste louable.
Voilà. Heureusement unasema geste louable, mais tusikie huyu mbunge wetu wakati unasema geste louable, wanasema kwamba kameme wa dirigeant wa rébellion na walikutanana na katibu tendaji wa Umoja wa Mataifa katika hali ya kuweza kuzungumza, lakini waliweza kuzungumzia kuhusu kulinda raia na mali yake. Mteule wetu, unafikiri nini? Je, MONUSCO iliaccomplir hiyo ile mission yake?
Asante sana baba mtangazaji. Bo, kabla ya kujibu nitasema kuhusu ndugu yetu wa LGD, wanasema mambo ya MONUSCO. MONUSCO iko na mandat yenye iko bien déterminé na Nations Unies. Ilikuya humu juu ya protection ya population civile. Et que donc haiko government yetu ndio itaingilia au iziambie uende fanya hiki, uende fanya hiki. Iko na mandat bien déterminé et chaque fois qu'il inaenda kwenye iko déjà kwenye ngari kama vile kama nafasi zingine mu cadre ya protection ya population, mu cadre ya population civile, hatuwezi kuikataza, sio government ndio itaikataza. Et que donc na nitakumbusha kwamba leo Sud Kivu, Nord Kivu, raia inasumbuka, raia iko mshida. Tushasema ma exécution sommaire bila procès yote ile kunapitikana, batu biko nakufa kila leo, kuko ba déplacés interne, ba réfugiés ni ba mingi. Souhait leo ya raia, souhait ya raia ni kusaluer kila initiative yote ambayo inaweza kuwa na objectif, n'est-ce pas, ya kurencontrer logique ya government yetu ya dialogue yetu tusema Qatar, Kenya, Washington, tupate amani ile tutasaluer. Wakati organisation fulani inaenda mwele sens, je ne vois pas d'inconvénient. Même si haiko government ndio itapana autorisation kwa Nations Unies, quand même Nations Unies, kama watu kama ndugu yetu anaelewa Nations Unies ni nini, iko na obligation ya kufanya kazi yayo na ilienda kufanya kazi, na tulisikia kwamba mu briefing, mu point de presse, alikuenda kusikiliza na kuangalia namna gani wanaweza kuprotéger population civile et aussi kudocumenter. Je ne vois pas d'inconvénient pourquoi tutaendelea kusema est-ce que government ilituma, est-ce que government ya kutu. Si souhait yetu kama vile wanabunge ni kuona raia inarudilia maisha yake ya zamani, ishi vizuri. Hii situation ya insécurité, situation ya guerre, tuone kwamba imeisha na wavamizi ambao wamekuja kuvamia nchi waondoke. Hiyo ndo objectif primordial ambayo sisi tuko tunapigania. Nadhani hiyo kwa kifupi.
Asante sana mbunge wetu Maître Bisimwa Sindere. Tusikie Bwana Serge Kigwati ni wa Société Civile des Nationalistes Congolais. Ningetamani Bwana Serge Kigwati atuambie ainterprète hii déclaration, eske iko à jour au haiko à jour yenye wakati Bintou Keita anasema kama yeye anaendelea kufunga jitihada zote pamoja ili kwamba juhudi za kuleta amani mashariki mwa DRC zipatikane kwa njia yoyote ile. Sijui Bwana Serge unakuwa na analyse gani?
Ndiyo ndugu mtangazaji, mimi kama mratibu wa Société Civile des Nationalistes Congolais nimeona kama hii déclaration iko vide. Hamuna matumaini ambayo sisi Wakongomani tunaweza tukatumainie, parce que depuis zamani MONUSCO ilikuwa ishapoteza crédibilité yake Mkongo, ilikuwa ishapoteza crédibilité yake Mkongo. Hakuna kitu ambayo kenye inaweza fanya pour que bakongomani bayue kama inataka kutusaidia, na waliona kama hii haiko leo njo Bintou Keita anafika humu Mkongo na anasema ile matele déclaration. Ukijiuliza tena kuko ingine déclaration yenye alisemaka yenye iliua sana wakongomani ikabaua moyo na wakakuwa déçus, ile ya kusema kama M23 iko na maarmes zenye ziko sophistiquées hawawezi, na wakaanza même kupiganisha wazalendo kwa kusema aba biko wanapigana ye tactique.
De guerre walitosha wapi? Kumbe hapa ni haiko bazalendo, ni mamilisi ambayo yenyewe gouvernement iko nayo. Unasikia? Donc hao ndio walikuwa wanaanza kupiganisha ile. Sasa kuleo anaweza sema tena kama amefika ni juu ya kuangalia hizi maaccords zote bazitie pamoja pour que tukuwe na amani. Sisi kama wakaaji au population tunaona kama ile discours yake iko non événement, alikia tu ku accomplir matâches zake zenye alikuwa nazo pale Goma, mais hakuna kitu. Batu iko wanaendelea kukufa jour et nuit na MONUSCO iko pale. Donc hapa watu wengi wanasema walikufa wakati M23 inakamata Goma. Watu wengi walikufa, mais MONUSCO ilikuwa pale. Nini ndio ilisema au moment huo anapasha kuprotéger population na mabiens yote? Hakuna kitu yenye ilifanya. Sasa leo ndio anaweza sema kama alikuya ni kuya kuangalia namna gani anaweza kutia pamoja na kuleta amani na hii maaccords zote. Na ukiangalia maaccords, tushakuwa na maaccords za mingi. Na ukiangalia hii ni ya CENCO yenye alipropose, hii approche ya CENCO yenye alipropose ni iko ya mzuri sana. Na engine yenye Mheshimiwa Fayulu alipana naye proposition yake ya kusema kama tunaweza kuwa na dialogue kwanza, donc interne, hein, interne, donc les Congolais entre eux, et puis tunakuwa na ingine dialogue externe, ile mapays voisins, tuangalie gisi ya kuongea pour que tuangalie kama Kongo tunaweza kuwa na amani. Ile ni vizuri, lakini par rapport na hii ingine leo tulikuwa tunasema kama batasigner leo le 15 banapasha signer maaccords, mais unasikia tena vinasukumiwa. Na ukiangalia banasema kama les deux pays, aucune date n'a été fixée pour la signature d'un accord, même si les Américains espéraient avec la fin mois et donc la fin juin et juillet. Ndio yenyewe wanasema kama banaweza wakasigner, lakini sumko mnaona biko banaenda bana vipousser, biko banaenda bana pousser juu ya nini? Unaona?
Haya.
Na ndio ile discours yake en tout cas iko non événement, haitasaidia kitu bakongomani.
Bwana Bwisha Donato anasema sisi tunachokitaka ni amani ndani ya nchi yetu, wala siyo maneno. Bwisha Bwemere Kamina wa Banakyoyo anasema bazungu ni banjanja sana, gouvernement yetu isipokuwa makini itazani batatusaidia, kumbe biko na banasaidia M23 kusudi Kongo yetu igabuliwe. Huyo ni Bwemere Kamina. Mtu mwingine anasema jambo, M23 itatia silaha chini au kuomba msamaha kwa wakati wanaendelea kuleta vita. Keita anakuwa napatia M23 ma nouvelle stratégie ili ya kuweza kukamata nchi. Tuwe macho. Amekuwa nani mwingine huyu anasema jambo, ziara ya Madame Bintou Keita ni non événement, ni non événement. Keita ni Keita kusisi raia wa Kongo. Ingelikuwa ni raia ni ziara ya wanajeshi kuleta wazalendo, hapo tungepata njia ya ukombozi. Huyo anasema hivyo. Tumuone nani mwingine anasema jambo, Bintou Keita ni non événement kusisi raia ya Kongo. Yeye anasema tungetarajia ukombozi. Ni Daniel Don Pakasenga. Sasa bwana Masi Burumba Ribe, est-ce que vraiment bakongomani est-ce que banaelewa quand même mission ya Nations Unies, surtout ziara ya Keita, na kama hawaielewi unaweza kuwafundisha nini jioni?
Na shukuru sana mbele ya kuijibia kwa ile swali. Kwanza nimsaidie kwanza mwenzetu Magote wa LGD.
C'est comme si il est mathématicien plus que philosophe ou politicien. Natamwambia kama kila filière scientifique iko na logique yake. Il a la logique politique, la logique scientifique, la logique ainsi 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 de suite. Unatuleta mathématique yenye inapana ile logique ya A, B, C, D, ça va. Mais ninataka nikwambia kwamba kila filière iko na logique yake. Unasema kama Congo ina permettre rébellion kuingia. Mwizi kama anataka ingia kwa mtu hawezi kusema waliingia, walivamia, sababu walikuwa appuyés na walipata mlango ya kuingilia kwenye walikamata mbele, kwenye waliachiliwa mlango mbele bakaingia pale. Niseme nini basi? Uliuliza kama uliuliza je tena pale?
Niliuliza wakati wanasema vile na LGD iko hiyo inataka kuonyesha kwamba hawana hata imani kwa serikali ya Kongo, na serikali ya Kongo inajitahidi kwa njia yoyote ile. Nini kabisa kina mkera bwana wa LGD?
Sijui kama iko naelewa vraiment diplomatie agissante yenye rais iko nafanya à travers ministre wetu wa affaires extérieures ni Therese pale. Oui. Sijui kama iko naelewa vizuri. Congo na gouvernement, rais Mheshimiwa Felix Tshisekedi iko na jitahidi kwa vyovyote vile. Na waza ku plateau ya mbele niliambiaka watu Congo haiko napigana na Rwanda. Kongo iko napigana na Umoja wa Mataifa. Na ile ule Umoja wa Mataifa ndio natuma Keita Mkongo, na alisemaka kufatana na observation yenye alishafanya, aliona kwamba warebelles wako fortement armés par rapport na gouvernement yetu. Ilikuwa langage ya découragement na ya complicité kubyenye bikwamo, parce que ilionekana kama biko na appuyer agression ya nchi, bako na appuyer rébellion kusudi Congo ikwe découragé à travers FARDC na à travers Wazalendo. Mais mimi nataka nimwambie hivi ya kwamba le Congo est déterminé ya kufoutre rébellion nje, na bientôt la mutaviona. Na d'ailleurs mko nasikia madéclaration zenye ziko nafanyika sur terrain. Pourquoi banasema lundi tutakuwa Uvira, nini na bakataza kufika? Kesho tutakuwa Kalemi, nini na bakataza kufika? C'est-à-dire qu'il y a quand même une force yenye na ba intercalé kusema ya kwamba ba progresser kwa kukamata mingine ingine. Mwenzetu Magote aelewe ya kwamba ONU haiko à notre faveur.
Voilà.
ONU haiko à notre faveur, iko na décourager FARDC na wazalendo kusudi waangalie gisi ya kufanya balkanisation ya nchi ile, na ile projet yabo haitaréussir. Uandike na kalamu ya bleu kama unataka, ile projet haitaréussir tant que Mungu angali natia mikono kwa Kongomani na FARDC na wazalendo.
Haya, mbunge wetu sasa, unaambia nini raia wa Kongomani kulingana na hili ambalo tunaona leo wangetia saini, lakini inasukumwa tena mbele? Je, haiko kuwavunja raia moyo? Unaweza kuambia base yako nini?
Asante sana baba mtangazaji. Nadhani kwa swali hilo ningependa kwanza kuongeza kidogo kusema kwamba hii ziara ya mama Bintou Keita iko toujours mu logique ya mandat ya MONUSCO et que donc iko non événement, iko événement se ya mupya ko bilichanger, mais sie tuko tuna soutenir na ndio tuko naambia raia ni kusoutenir toujours ma efforts za gouvernement mu cadre diplomatique na mu cadre militaire.
Stérile.
Nitakumbusha kwamba kama gisi mkubwa Riba anaongea hapa, watu biko nasema kila siku watakuja, watakuja leo, watakuja kesho, lakini FARDC na wazalendo wanajitahidi na government yetu kufanya kazi, c'est-à-dire gouvernement iko najiprépare sérieusement du point de vue militaire et aussi du point de vue diplomatique. Leo kama balituma hii signature ingepasha kuwa le 15, banaiarisha à une date ultérieure vers la fin du mois de juillet. C'est toujours moyen de diplomatie. Diplomatie haikuwa kisa vile calcul mental, ni maongezi ya toujours mwenye anakuwa una perdre kidogo, mwenye perdre kidogo, mnapata compromis. Souhait yetu sie Iende mu fin juillet, haina problème, mais souhait yetu ni kuona amani inaimarishwa, ni kuona raia inarudilia makazi yake ya kawaida, ni kuona hii vifo tuko na vivre leo ku niveau ya Sud Kivu, Nord Kivu, tuone vipunguke, mambo ya ma exécution sommaire ipunguke. Hiyo ndo souhait yetu, na sisi kama vile wanabunge tuko tunatetea mara kwa mara et nous soutenons beaucoup plus démarche ya diplomatie, hein, démarche diplomatique, parce que au moins hii démarche diplomatique inasaidia kupata amani bila vifo, inasaidia kupata amani bila kupoteza mali. Lakini tutarassurer population que government yetu iko na piganisha nuit et journée, hailali, pour que tupate solution yenye itakuwa ya kuleta amani yenye itakuwa durable et que donc.